Kwa lazima kuwa na siri. Maisha pia yana password. Sawa jamani? Kwa hiyo hawa tunawashauri ukihitaji utakapoingia sasa kwenye ndoa ama kwenye mahusiano sahihi, sio yale ya miaka 7, mahusiano ambayo yanaenda kutengeneza familia, ni vizuri kudili na herufi H. Sawa jamani? Herufi H. Kwa sababu herufi H mtapata mafanikio makubwa. Lakini mkihitaji kuishi ndoa yenye furaha, sawa, basi udili na herufi zinazoanza A, E, I, O, U. Unaona zinageuka herufi eh? Kwa hiyo haya masomo yote YouTube channel yetu utayapata, na Mungu akipenda tutatoa vitabu mbalimbali. Kuna watu wamejitokeza watasponsor vitabu ambavyo vitasaidia watu kuweza kupata maarifa ambayo yanatokana na majina kwa sababu majina sio utambulisho, au sio jamani? Sisi tumetambuana hapa bila kuulizana majina, ama sio? Kwa hiyo majina kazi yake nini? Ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo hii ni elimu ya ziada ambayo itakusaidia wewe. Bado na unikumbushe bwana, sisi wengine tulishazoea kuongea. Kwa hiyo tumeweka kwenye kundi hilo, lakini tumeelekeza kwamba mkienda YouTube yetu channel ile Maajabu 18, kila hatua tunakuwa tunaongelea. Kwa hiyo tunajaribu kuongea kwa ufupi wale ambao hawana smartphone, lakini kwa kifupi ni hivyo. Lazima ujue unataka utakapokuwa kwenye mahusiano, kwenye ndoa, unahitaji mume ili iweje? Sawa jamani? Lakini ukiingia ndio pale unaingia leo, wiki 2 mmeshagombana, mmeshaachana. Kwa hiyo ni aibu sana kwa mtoto wa kike. Yaani mwanamke ni mtu smart, ni mtu ambaye ni special. Yaani hapa unaponiona mimi bila mke wangu nisingefika hapa. Kwa hiyo nawaeleza vitu ambavyo navifahamu, yaani sio vitu vya kubahatisha, na ni kwa sababu na mimi nimefanya utafiti, kwa hiyo nilipointi. Kwa lazima upointi maisha yako. Umekuja hapa, umesoma, unatengeneza maisha yako, usije ukayaharibu kwenye mahusiano. Ni vizuri zaidi kujiziwia ili upate elimu nzuri ambayo itakupelekea kuwa na maisha yako ya baadaye kwenye family na mahusiano. Nafikiri nimemaliza. Kuna mtu ana swali jingine? Ngoja tusikie mwongozo hapo baadaye.
Muda si rafiki jamani, hata mimi jina langu halipata.